Au mambo fresh.
Mr. Food. Mambo vipi mtaalamu?
Mambo fresh vipi mzee?
Bwana, nataka kwanza umzungumzie Skudu Makudubela.
Unajua wewe ukimzungumzia Skudu Makudubela, unamzungumzia mimi hapa nilivyokuwa mdogo, nilivyokuwa kijana.
Eh?
Yeah, yani ni mimi mtupu kabisa yule Skudu.
Wewe ulikuwa unafanya shughuli zile bwana.
Leo si umeniona leo kwenye mechi ya ufunguzi? Yes, mimi kaona nilichokifanya leo. Piga wa kwanza akasema offside. Hujuma tu.
Ndio.
Umeona? Kwa hiyo Skudu ni mimi Skudu mtupu, nikazoa Skudu mwisho.
Ndio.
Ila yule Max nimemkumbuka Zembwela kia Mungu.
Maxi?
Nimemkumbuka Zembwela.
Max Zembwela. Ndio, performance yake yule Max Nzengeli labda katika mchezo wa leo ambapo namna ambavyo ameperform.
Aika I say bwana, kiukweli unajua sisi hapa niseme mashabiki huwa tunapenda kumpima mchezaji siku ya kwanza tu. Siku ya kwanza ndio utasema yes au no, umeelewa? Ila kwa sisi hapa kwa jinsi mtu anavyocheza, hata touch zake anavyogusa mpira, Max ni mchezaji mzuri. Na sio Max tu. Yaani sajili zote tulizozifanya japo moja haikucheza hatukuiona, lakini naamini ni wachezaji wazuri. Na sisi kila mwaka huwa hatukoseage Yanga. Mara kwa tulibezwa, tulileta bendi ya Wakongo hapa wazima, lakini mwisho wa siku bendi ile ile tumefika finali, tumechukua kombe la Azam, tumechukua kombe la nani NBC, vote tumechukua. Kwa hiyo hata sasa hivi sisi tuna imani na timu yetu na tuna imani na rais ambao wameleta usajili, wamefanya usajili huu, na tuna imani na kocha mpya ambaye aliingia kwenye mfumo moja kwa moja.
Ndio.
Yes.
Mwanao Jonas Mkude.
Fiston
Mkude. Sasa bwana Mkude bwana jamani. Unajua za ndani sasa. Kocha alivyomuona tu Mkude, kocha mpya alivyoingia anasema huyu Mkude huyu ndo kaachwa huyu. Shangaa mwenyewe. Aisee yule anamisha uwanja na leo tumeona apige pasi za hapa na pale. Anamisha uwanja tap kule pap kule. Na sasa tunatoa mpira.
Namuita Casemiro.
Watajuta. Casemiro ndugu yangu na Luka Modric ndani yake. Na Luka Mo ndani yake. Mayele.
Fiston Kalala Mayele anaondoka Yanga. Inawanyong'onyesha?
Mimi sijajua kama Mayele kaondoka, ndio kwa sababu leo sijapata taarifa yoyote ya kuhusu Mayele kama kaondoka.
Hajatambulishwa, ametajwa wachezaji msimu mpya, yeye hayupo.
Kumbe hayupo. Nimesikia tu pale hajatajwa. Lakini mimi naweza kusema mambo ya uongozi sasa tujui, na kwa kila mtu hapa katoka sintofahamu. Hajui chochote kinachoendelea kama Mayele yupo ama hayupo. So Mayele peke yake, kuna Bangala hayupo pale hajatajwa, kuna Juma Shabani hajatajwa na
Wote inasemekana Baba Jeni bye bye.
sawa, hii ni biashara mzee. Hii ni biashara kama unavyosema kwamba unajua sisi tunawekeza na wao pia wanatafuta maisha yao kulisha familia zao. Umeelewa? Kwamba sisi tunawekeza tumepata faida, basi nao wanaangalia pia maisha yao, mishahara inasoma vizuri. Kama hapa kuna lipo milioni 32, huko mtu kamtajia milioni 58, basi kama anapata basi aende. Ni mpira, hatuwezi kumzuia mtu kusema kama baba na mama yako mzazi, kusema huyu nitakufa naye au mke ndoa ya Kikristo. Unajua tena mpaka mbinguni hiyo. Hakuna iko kitu.
Shukrani sana. Shukrani.
Achante chana bandugu changu chana, ila naambieni tu majirani mjipange. Tumechichi tumeka vijana. Nimekaaje walochindwa huko.
Luis Jose Miquissone muogopi wewe?
Mikichoni kacheza mechi ngapi kwanza huko alipokwenda? Kacheza mechi ngapi? Baba kwanza kanenepa mche, alikuwa anakula wali huko Choroko. Sasa amekuja huku da, biliani tu. Tunampeleka tu na tutaua mwaka huu. Tunachukua kombe yote na chacha hivi tunaingia makundi, tunakwenda nusu finali mpaka robo finali na nusu finali nini finali kabisa. Tunachukua kombe. Asanteni.